Hello guys.
Ndio sisi tena tunarudi, yani tunaona tumeshakuwa na furaha tena, wanasema ribo ribo, si ndio hiyo?
Ndio sisi. Ribo ribo mzee. Si angalau leo Kiswahili
Leo naona Kiswahili huko sawa. Sijui kama umeona venye kunaendelea.
nimejifunza. Hey, mitandao si mambo imechemuka.
Tunashukuru guys.
Yani it is boiling.
Yani we are barely a month manze, na love iko juu sana.
Lakini love iko juu.
Hatuta disappoint nyinyi watu man.
So pale YouTube nimeona takriban 141.
Na juzi tulikuwa road to 100, sasa tuko road to 200.
200. Yani sinajua wadau waangushi.
Na pale TikTok pia naona pia.
TikTok pale tunaelekea 1700.
Hey, yeah.
Si ni grace ya God.
Namna gani papa? Huh?
Si furaha leo siwezi, tumeshukuru.
Tumeshukuru manze. You guys, you're just great. Sasa leo naona kama watu wameanza kujitayarisha kushuka ile mji inaitwa Naivasha.
Juu kuna safari rally.
WRC. Lakini sijui waendi kuona magari, wanaenda anasa.
Si tunajua
Unajua wakishaanza anasa na tuko hapa sisi kuambia sasa after hapo nitafanyika.
pale si tunajua venye kunaendaga 9 plus months.
Hey.
Mambo kani?
Anyway, leo nataka tuongelee kitu ambayo kila mtu anajua, hata mtoto mdogo, hata kuna ngoma ilikuwa inaimba tukiwa wadogo, abortion is a crime, sijui kama ulikuwa unaitambua. Leo nataka tuongee kuhusu hiyo, manake kuna venye
Ni watu wana flash huku nje si kidogo.
wana flash, si jokes, si jokes. Alafu funny enough, unapata mtu ameflash, ametumia mapitu, mwingine ameweka dipo. One of these days, unajua sisi tuna deliver tukiwaambia anakuja, anakuja, tutakuja na fertility doctor aweze kuongelesha mawili matatu hivi, muone kama utabadilisha nini.
Mienendo jamani.
Manake for now
It is very bad.
very bad.
Very bad anyway. I don't know what can shall I do.
Nakwambia si wanaavya. Kwa Kiswahili ndio kuavya.
Ni hivi tu.
Sasa kupiga chafya.
Inaingia ikitoka. Unasema bado mi ni mdogo man. Mi ni mdogo.
Anyway,
Nitaflash tu.
tutawafunza kuflash. As much as hainanga, watu wanasemanga haina consequences mingi. Issue tuko nayo kubwa ni how is it done? No, because unapata waenda kwa hizi clinic ziko huku tu mitaani ya ndani ndani.
Kichochoro huko.
Jamaa na yeye ana haja tu na pesa. Dosage za dawa na kupatia na kupatia zikiwa pengine hata times 2 venye inafaa.
Nilikuwa kuna mwingine nilikuwa nasikia hapa town manzee anapea moto Piriton.
Hebu nini malenga. Anaunda shairi.
Yeye anajua, anapatia mtu Piriton. Si unajua zinatoshana hizo tudawa tunatoshana hivi.
Mtupianga lakini I prefer huyo.
Sasa anampea Piriton ndio ascore more. Si unajua unapata bei yake pia huwa anaongeza juu. Unajua unapata ni 4000.
Hey, yeah.
Unapea yeye Piriton ndio akuje tena.
Hey.
Anasema haiku succeed.
Ndio sasa ya pili anampatia chenyewe. Jamani hapa hivi imejaa.
Yani university.
Huyu ni mtu mwerevu.
Otherwise kidogo kidogo hapo nilete mushkil kwa teknolojia.
Otherwise Na teknolojia inakuwa hali ngumu. Sasa leo nataka tuongelee kuavya mimba. Je, kama lazima uifanye, tutaifanyaje? Unaona? Manake sisi si wale tuna advocate mtu ku abort, but pia hatuwezi ingilia maisha ya mtu. Kama decision umeamua ku make, tutakwambia si ati ni poa sana, but what if ukiamua enda kwa professional kama wanajiita Marie Stopes. Unajua?
Kuna Marie Stopes?
Wako.
Aya.
Wako Marie Stopes. Kadela.
Kenya iko na Marie Stopes.
Mzee. Wako.
Mi kwani naishi Kenya gani jamani?
Nikawe basi mambo ya kuavya kidogo hujapatana nayo sana.
Sijapatana nayo sana.
Huwa na advice mtu aende place. Unajua sasa uzuri wale wase ni professional na wataifanya. So abortion tueleze. Alafu unajua issue yetu naye tunakuanga wa jamaa but hatupaki mafuta sana. Tunaenda penyewe tuambie abortion ni nini, inafanyiwa aje Kenya. Sitaki mambo ya dunia, tunaambia venye inafanyika na youth man pale Kampo na tutafanya aje ku at least tuifanye ikuwe fiti.
Venye inafanyika.
So abortion ni nini mzee?
Abortion basically ni kutoa mtoi kabla Afikishe zile siku zake za ku survive. Yani unajua kuna mwenye anaweza toka maybe amefikisha zile siku zake za kusurvive, so anaweza endelea kujisupport. But kuna yenye unapata haezi jisupport, yani haja develop vizuri kujisupport. So hiyo ndio tunaweza ita abortion.
Abortion. Na lugha ya mtaani ile ndio wanaitanga kuflash.
Kuflash.
Wanasema flash mimba.
Ameflash mimba. Basi mtu huyo hata anaweza kuwa mbigi, ameform nini, but haezi survive on its own.
But umemflash.
Basically hiyo ndio abortion.
Na Kenya, ama tuseme youth, sasa tunaongelea kina Gen Z na millennials wao kidogo wa mwisho mwisho.
Niliona hadi kuna Generation X, mzee.
Generation X ni gani, mtoto wetu?
Sasa sijui kaa ni yenye ilikuwa mbele yetu.
Tulikuwa nyuma tushapitisha mstari tukasema ni wazazi.
Ni wazazi.
Sasa kinasema unaona Kenya mostly wanatumia medical abortion, hiyo ndio the most used. Na pia watu wengi inaitangwa MVA.
Ile MVA.
Wanasuckle mtoi nje.
Wanasuckle mtoi nje, yeah.
Sa the problem niko na hii story ya kuabort ni, okay, when done correctly haifai kuwa na any repercussions. Unaona? Abortion, hizo pills when done correctly, sidhani ziko na issue sana na your health, because ukiangalia huku Kenya mtu anausianga tu mtu ametext best yake, unajua mtu anaweza niuzia zile dawa. Yeye anapewa dawa anaenda nazo kijani.
Anapewa dawa anaenda nazo kijani. Hajapewa hata instructions, hakuna any, hajaambiwa complications zenye zinaweza happen, in case zikihappen nini anafaa do. Juu unapata wase wengine pia wana flash tu na msee anakaa home, ame overbleed.
Ametulia, ameogopa.
Ametulia, ameogopa, amekaa tu home.
Alafu funny enough akikam wanakuambia, "Nilianguka nikiosha nyumba." Wewe wacha bwana.
Ama hata wengine wanakuambia outright, mi sikuwa na ball, anakuambia ni menses.
Mimi, menses. Anyway.
Jamani, as if you have not seen these things, my man. Hmm? Ni ngumu.
Usiniite tena my man, tutakosana man.
Oh my guy. My guy.
Ukiniita hivyo tena man, tuna makonde itatokea hapa.
Pole.
Ambia ni boy. Usiniite hivyo tena manake makonde.
He will slap me.
Yes.
Aki nilitaka kusema my guys, my guy.
Tena naanza kuhofia Sinilawiti man.
You guy, my guy.
Kishaanza kufanya hivyo unaogopa unaweza nilawiti.
Sina comeback hapo jamani. Yaani hiyo imenipata.
Unajua umesema story ya kulawiti.
Yaani
Hata nakumbuka kuna siku fulani pale kwenye vyumba vya burudani, jamaa ametoka tupata soja kumbuka kitambo nilikuwa naishi pale Naivasha. So nilikuwa nakunywa na wenye alikuwa kando yangu alikuwa Mairo. Kuna jamaa pale alikuwa anapigia kiuno style nyingine. Nikasikia Ero amwambia, "Ero, usitingise nyuma namna hiyo tena."
Watapiga wewe pimbo.
Tutakupiga kwa sababu unatingisa nyuma hivi si mzuri. Wewe ni mwanaume kutingisa nyuma. Mimi kutoka hiyo siku mpaka leo, mimi kurombosa sitakage fanya.
Na wale jamaa anaweza kuvaa. Hawakuangi nini?
Alimwambia na tumekupatia last warning. Kitingisa nyuma namna hiyo tukiwa hapa tutakupiga. We don't condone that.
Masai ni learned.
Walikuwa lana ile saa shida alikuwa lakini kama ametoboa masikio iko imehangi. Unajua masikio ya culture iko tu hapo, lakini hiyo kuna nini kutingiza kiuno ilileta shida kidogo pale.
Shule alienda lakini iko hapo.
Alimwambia ukitingisa tena tutakosana.
Ah,
Wacha warembo kwenye mitaa watingise nyuma. Wewe unatingisa nyuma, tufanye nini na nyuma? Sasa maana ukiniita my guy tena hapa makonde inaweza tokea.
Si ni you guy, my guy. Nimesema my man ndio ngori.
Usiniite my man.
My man ndio ngori, man.
Okay.
I apologize guys for going off topic. Turudi kwa abortion, mzee.
Rudi kwa abortion man. Sasa tulikuwa wapi?
Tulikuwa kwa kuflash.
Tushasahau maana juu ya imenishtua kuniambia mama imenishtua.
Kuflash.
Na tulikuwa kwa flash tulikuwa tunasema when done correctly haifai kuwa na any issue.
Any repercussions. Yeah.
Sasa shida ni tunafanya vitu venye haifai and then unakuja kutupima wazimu tulianguka ama sikuwa najua niko na ball. You get? So Kuna type mbili za abortion. Ya kwanza tumesema ni medical.
Medical.
Ya pili tukasema ni surgical.
Surgical.
Ama sasa kusumia procedure. Mostly natumia MVA.
Surgical sasa ni hizo procedures MVA, MVA, D&C, pia kuna electrical kama pale Outspan walikuwa wanafanyaga hiyo.
Kuna D&C, kuna vitu mingi hapo. Outspan ngori mzee, Outspan hospitali ingine hatari. Ni hatari. But sasa tufanye aje? Nataka tuongelee yenyewe. Unajua sasa the point ya hii channel yetu inakuanga tunajua mnajua the
Yenye inaguza. Yenye inaguza sana.
Tunaongelea kenye ina affect like daily life of our people. Sasa tunataka tuongelee vitu mbili leo. Kuna medical ambao mnatumianga, kuna dawa fulani Obvious mnaijua, inaitwa Cyto.
Dawa. Cyto.
Na kuna tena wanatumia MVA.
Misoprostol. MVA.
Hatuna shida na hizo. Shida ni ukienda upewe hiyo dawa na mwenye anakuuzia ile bei mtaelewana, mimi sitataja bei ama nini, mtaelewana hiyo bei. Niliona kwenye nakwambia hata sijui weka tablet nne huko chini, mbili, yani unapewa dozi zingine man, Crazy.
Crazy. Na ujue pa nini pa as per venye iko per month kuna dosage ya hiyo Cytotec. Ndio maana unaambiago ukienda saa kaa kwa Marie Stopes, at least wanakupea dosage yenye kulingana na months zenye hiyo pregnancy iko.
And I bet they will monitor you in case anything. Unaona?
In case of anything wanakuambia complications. So ni kitu iko legit kuliko unaenda kwa kichaka jamani.
And then I think kitu kama Restop, I think I believe ndio ufanyiwe kitu kama abortion wanakuwa wamefanya PDT. Hiyo ni test ya confirm kwa uko pregnant, na pia wanakufanyia ultrasound waone kama ni ectopic pregnancy ama ni iko in the uterus.
By ectopic tuna mean pregnancy yote yenye haiko kwa uterus.
Inaweza kuwa iko ndani ya fallopian tube ama nje ya uterus,
Fallopian tubes ama nje ya uterus huko kwa ovaries. Juu sometimes hizo zinakuwa dangerous sana, especially unaweza kuwa umepatia hizo dawa upate ilikuwa ectopic, haiact kwa hiyo nini fallopian tubes, inakosa kuitoa, but juu ni dawa hormonal pia unaweza pata ulibleed, so udhani maybe Ilitoka, kumbe bado ina progress na Ikiprogress inakuwa very dangerous.
Ilitoka. Inakuwa tu. Juu wewe ulidhani mimba imetoka, but iko ndani.
Wewe ulidhani mimba, Bado iko.
So ikigrow, ikirupture, yaani utakuwa hauko sure, uko sure hauna ball lakini haujui ina grow.
Ikirupture, hauko sure.
Okay. So umesikia importance ya kwenda kuangalia kwa ectopic. Ectopic pregnancy tutaigusia siku fulani hapa.
Tutaiguzia siku ingine.
Si jokes. Hiyo ikirupture, kama hauko place unaweza access theater in the next like one hour.
Ni rahisi. Ni rahisi upass.
Oh, si ati ni rahisi utapass.
Utapass.
Because ina bleed massively na usipoatendiwa vizuri utapass. Hizi vitu ambazo ma youth man pale kampo, because hata mimi si expect nijue, kwa sababu ukitoka high school uingie campus alafu ufanye medical course Hauwezi jua.
Huwezi jua.
So unapatanga kuna wanapewango hizo dawa, anaambiwa maybe enda within siku ya kwanza utableed sana, pengine na ya pili, hizo siku nyingine utableed.
Yeah, inaenda ikikuwa light.
And then kademu kanaenda home, alafu anakuwa ameaccompaniwa na boys, alafu anakuja kutupima, unajua huyu ni sister yangu. Okay, wewe patiana tu kipindi yote, lakini tunajua, eh? At the end of the day unapata kuna complications zina arise kutoka kwa hizo procedure. So tumesema medical kwanza, medical, alafu ingine ni MVA. MVA on the other hand, mzee, sasa tunaweza waambia nini?
MVA ni kama ni manual.
Wanasuck mtu.
Ni manual, inaitagwa manual vacuum
Evacuation, aspiration,
aspiration. Wanatumia gadget fulani hapo, ina create vacuum, ina suck out hiyo nini, hizo particles zenye ziko huwa zinaitagwa products of conception.
Yani, hiyo ni mkishafanya mkila uroda.
Mkila uroda major mkishala kama ni mkila.
Mshala ni gani, mzee?
Si ulisikia ile nini, ile yenye ule mse alikuwa asema ati alienda Mombasa akamwambia ati si tunakula, yeye akasema ati Twaleni, twaleni, mi ni shala.
Ashala. Inshallah.
Mi ni shala. Yani vitu kama hizo yani, mkishakula uroda jamani,
Na kushiriki tendo la ndoa. Obvious repercussions ziko.
But mostly unapataga hiyo MVA ni ya maybe unaweza pata doki wako amekupea medication, si unajua alifanya ultrasound, akaona ball inatoka, anaweza consider maybe hizo products of conception ni kidogo, so zinaweza toka tu na dawa. So unapata maybe akirepeat hiyo ultrasound bado hizo products of conception bado ziko mob, na ndio zisikose infection kwa uterus, wana decide wafanye hiyo MVA.
Ziko. Nataka ueleze wazito kama inakuanga uchungu.
Nini? Siache kwanza tusip.
Hatuna la kusema, umeshajisikilia.
Ati kama inakuwaga uchungu.
Hii tunaweza kuwa nasema MVA, unaona kama ni kitu mzuri sana.
Nyi twaleni uroda kabisa, mtajua.
Unaona kabisa. Safari inakuja. Tupata pale kama umekunja sura na mama sasa uongeleshi. Mama wewe.
We. But huwa anasedetiwa, but lazima kutakuwa na uchungu, lazima kutakuwa na uchungu.
Utakasikizia. Sedetiwa gani? Si nini zingine nini? Kwa sedetiwa ni endi uende hospitali kwa professional tunawaambia.
But
Ukienda kule kijijini hata risk kusedate ukose kuamka na hata risk.
Nakwambia vumilia.
Vumilia.
Vumilia jamani.
Alafu sasa kuna sasa hizo tukifanya hizo vitu zote obvious kutakuwa na hiyo complications za hizo vitu zote. Nataka tuambie hawa to youth man. Hizi complication ni gani?
Sana sana sasa kama venye umesikia ukienda kichakani, unaweza pata msee
Wanaenda kichakani.
hiyo manual evacuation kuna some point yenye unafaa uingize to some point. Unapata jamaa ameingiza mpaka huko ndani, ameanza kusuck hadi nyama za nini, za uterus.
So injury.
So unaupata injury kwa uterus.
Uterus. Okay.
Ehe.
Na Pia mimi kinajua ule jamaa wa kichakani, kitu ya kwanza sterility inakuanga ni uongo.
Mwingine mzee. Inakuwa chini.
Sterility ni ile hali ya kufanya tuseme hizo vitu ziko safi, free from germs, ama vitu zinaweza fanya ugonjeke.
Germs, Procedure ni clean. That is.
So unaweza pata mengi zao zikuwagi clean. So mtu kupata infection iko juu.
Infection iko very high.
Iko juu.
Iko very high. Pata msee amekuja sasa after ametupigia hapo stori za jaba ati mi hata sikuwa najua, mi nilianza tu. Unapiga picha unapata kuko na fluid huko ndani kwa uterus. Ajabu. Kumbe walichokora.
Na jamaa akatoka shimo akafunga clinic. Akafunga clinic.
Kumbe alikuwa ameweka kliniki yake, ameweka na sticker. Ni kung'oa tu, alikuwa amelipia rent one month.
Na Alafu kuna pia okay, in terms of medical, the most obvious risk inakuwa bleeding, because unapatiwa, most of them wanapatiwangwa dawa high dose, so inaanza kubleed, and then the more ina bleed, obvious dem ata freak out, ataogopa kwenda hosi.
Bleeding, eh.
Akiogopa kwenda hosi, so sasa inakuwa life threatening juu kuna wengine wanakuja kama sasa HB hata imefika karibu 5.
Five, akona severe, very severe anemia. Na inakuwa very tricky juu sasa hapo tena ni kuanza blood donations. Sasa unaona pia imekuput at risk ya vitu zingine zenye hazifai kuwa.
Haukuwa. Alafu ingine inakuanga ni incomplete abortion. Unapata yes, venye daktari amesema ulitumia dawa ika function, lakini at the end of the day haikutoa kila kitu.
Haikutoa kila kitu.
So hizo vitu zikibaki pale ndani, si pale mtoto wetu pale na infection inakuwa grow.
Inaanza kuoza.
Ah, si ndio? Si lazima
Yeah, alafu pia unajua inaweza affect fertility.
Si ndio?
Juu ikianza kuozesha nini, kuozesha uterus, unaona inaanza kuform scars kwa uterus, saa hata kushikilia mtoi inakuwa a bit tricky.
Nakwambia pia ile ndio ujue iko incomplete, unaweza anza after some time unapata fevers. Alafu pia unapata yani joto ishukia mwili, unasikia kama ule mtu mgonjwa literally. Alafu huku chini harufu inatoka. Mtoto wetu si eti ni jokes.
Inakuwa mbovu.
Inakuwa mbofu.
Yeah, harufu ni mbovu kabisa.
Unapata harufu is not a joke. And so incomplete abortion, bleeding, infection. Hizo ndio the most nini.
Infertility.
Alafu kuna kitu pia nilikuwa nataka Tuambia wasichana ambao wako campus. Sisi ni pia sisi tunajikonza.
Na everyone at large, si lazima ati ikuwe ati ni campus people peke yake.
Na everyone at large. Everyone at large. But kuna kitu ambaye naweza ambia watu ni ati kama sahii, like unaweza chukua out of 100 people uulize blood group yao, hawajui.
Hawajui jamani, wewe unajua yako?
Si ndio? Nitakosa kujuaje? Yangu ni ingine rare mzee, acha nisiseme hapa.
Usiseme.
Mi nakuanga mi ni O. Wewe ni Manze.
O negative ama positive?
Negative.
Negative. Mimi ni O positive.
Mi ni negative, man.
Unapata tu msee amekaa tu, amekaa tu eh.
Amekaa tu, alafu pia wasichana wengi ukiangalia wanakuja kujua pregnancy, during pregnancy blood group yao. During pregnancy ndio wanajuanga. So hii inamaanisha before pregnancy ndio akuje clinic apimwe damu ni gani.
Inafaa ujue.
Inafaa ujue.
Inafaa ujue na ni one of the things yenye ina cause abortion pia. Juu unapata nini, madhe ni rhesus negative, akapata mtoi mwenye ni rhesus positive, nini mwili inaanza kuireject.
Na inapata antibodies against nini. Mimba ya kwanza inaga shida. Naona mimba ya kwanza inaga shida. Na ndio hapo nilikuwa nasisitiza sana kwa wasichana wadogo wenye wako campus. Ni poa uende upimwe blood group yako. Because acha ni let me tell you this for free.
Unapimwa na plus na ya partner.
Na ya partner. Lakini hata tuseme dem tu before, because unajua sasa kampu tusidanganyane, unaweza pata leo uko na ule huko. Nakwambia huku nje watu wanakula mikonga tu bora wakule. Unaweza pata alienda bash, kwa na watu wangapi wako na watoto na watu wajui baba zao mtoto out of these bashes tunaenda. So dem jua blood group yako na rhesus ni yako. Because unapata madem ako O negative. Wewe unaenda na ujinga wako unaenda unatoa ball bila hata kupima rhesus. So definitely hata dungo anti-D.
Hata Anti-D ya kwanza. Ya pili probably anafikiria juu niko married sasa, wacha nilee aka katoi.
Si utaona kama utapata hiyo mimba. Si tutaona.
Si tuko hapa. Si tutaona.
Let me tell you something. Ukitoa ball na uko rhesus negative na bwana maybe alikuwa obvious alikuwa pengine A ama O ama whatever positive, and then mtoto by any chance akakuwa positive and then utoe your ball, si ni hivyo wewe na kupata mtoto itakuwa unafika nini gani ina flash.
Ina flash.
Inatoka.